Matawi juu. Mwiwa Muhimba. Eh? Sikilizeni, kuletewa maendeleo sio fadhila, ni utaratibu wa kisheria kwa mujibu wa katiba. Kwa nini nagombea Njombe? Kwanza, ugumu wa maisha. Tunataka kodi ya serikali ishuke ili bidhaa zishuke, watu waweze kubadilisha maisha yao. Hiyo namba moja. Kinachofanya vitu viwe gharama ni kodi, sio mfanyabiashara. Huyo ameshakatwa bandarini. Mmenielewa? Mnajua hilo? Mkishajua hilo hamtakuwa wanyonge. Jambo la pili, uwakilishi wa mbunge bungeni. Bungeni ndiko ambako sheria zote unazozitekeleza wewe. Yaani leo hii Tanzania ukinunua kiwanja chako unataka ujenge upate hati miliki ile ya serikali. Mama yangu, kuna mtu alishawahi tafuta hati miliki hapa? Mchakato wake mnaujua ulivyo mgumu. Sasa jamani, sheria kama hizo tunahitaji mbunge akaseme, acha Mtanzania anunue uwanja ajenge, umpe hati, kwa sababu ni haki yake, ni mali yake. Kwa nini aanze kugharamia tena kiwanja chake? Tunahitaji mbunge wa kusema hivyo. Kuna sheria nyingi mbovu. Namba tatu, nitafupisha kwa sababu baada ya kampeni kuzinduliwa nitachambua. Mmenielewa? Leo mimi ni mtiania. Leo mimi ni nani? Ni mtiania. Namba tatu, ishu za miradi. Yaani kila mbunge atakayefika bungeni wa CCM anasema barabara, maji. Tutoke huko. Hata asipozungumza barabara na maji, lazima viletwe kwa sababu sheria inataka viletwe. Tunataka mambo haya madogo madogo ya unyanyasaji ukawazungumzia Watanzania. Sheria inasema katiba hii, mbunge ni mwakilishi wa wananchi serikalini, ila wabunge wa sasa hivi wamekuwa watetezi wa serikali kwa wananchi. Mnanielewa? Wanataka uniloga alogi mtu hapa. Namba 4, kazi halisi za mbunge. Kama mlikuwa mjui, katiba iko hapa. Cha kwanza ni kusimama kwa niaba ya wananchi wa jimbo lake bungeni. Namba 2 ni kupitisha sheria zitakazoenda kutumika kwa wananchi. Sasa kwenye kupitisha huwa hawasomi. Kuna sheria imepitishwa juzi wakati bunge linavunjwa hivi, baada ya uchaguzi inaanza kutekelezwa. Inasema hivi, mtu yeyote, uwe msanii, uwe MC, uwe DJ, uwe bodaboda, uwe mama ntilie, uwe muuza nyanya, uwe muuza vitunguu, uwe mlima karafuu, mlima sijui parachichi, unatakiwa kwenda kujisajili TRA na kukadiriwa mapato. Poleni sana. Hakuna mbunge atakuja kuambia haya. Mmenielewa? Sheria hiyo baada ya uchaguzi itaanza kutekelezwa. Nyinyi waandishi wa habari poleni sana, na nyinyi mmo. Mnatakiwa kwenda TRA kupata TIN number na kuanza kukadiriwa kodi. Kwa taarifa yenu, subirini uchaguzi upite. Sasa hivi wametulia, mtanyooka. Hiyo namba 4. Namba 5, manyanyaso mbalimbali ya wananchi. Yaani watu wanateseka kwenye nchi hii. Yaani mtendaji tu wa mtaa anamtesa mtu hadi unamwonea huruma. Bila mfumo wa vyama vingi, bila kwenda kuwapambania wapinzani kwenye nchi, mtaanza kuchapwa na viboko na watendaji. Huko ndio tunakoelekea. Ogopa sana bunge la chama kimoja, ogopa sana halmashauri ya madiwani wa chama hiki kimoja ambacho ndio kilichopo madarakani. Wana ile tabia, ukienda kinyume, ukidai unaikosoa serikali ambayo ndio wajibu wako, kesho kikao kwenye maadili wanakuita we Muyisu mwenzetu, vipi, mbona kama huendi sawa? Tunahitaji mbunge wa upinzani ambaye hana cha kupoteza, serikali sio yake. Mnanielewa? Kuna maslahi ya watumishi. Sheria inasema mtumishi wa umma Kila mwaka unatakiwa uongezewe 10% ya mshahara wako. Hawajawahi ongezewa. Yaani aliyoko madarakani akijisikia anaongeza, akiamka vibaya siku hiyo haongezi, na wabunge wenu wako kimya. Huwa nawashangaa sana polisi wanapotunyanyasa. Katika watu wenye mishahara midogo kwenye nchi hii na wenye mateso kwenye nchi hii ni polisi. Polisi ni mjanja akiwa amevaa ile minguo yake, akitoka mtaani mpole kama Pluton. Safari hii nawaambia wana Njombe, maamuzi ni yenu. Tunahitaji kufanya maamuzi yanaitwa maamuzi magumu. Wameshaanza propaganda, wamesema atamweza mwenye huu. Kule hatupeleki magorofa ndugu zangu, tunapeleka akili. Umenielewa? Mtu akitoa gari yake kama mbunge kumpeleka mgonjwa hospitali inakuwa ni story. Sasa mimi ni mbunge, namiliki gari, kumpa gari yangu mwananchi wangu kwenda hospitali nayo ni shida. Yaani nimefanya kazi, yaani anaona kama nayo ni kazi. Hakuna mtu anaweza kuwa mbunge hapa akashindwa kufanya vitu vidogo kama hivyo. Nyinyi hapo ukishakuwa mbunge hakuna unachoshindwa. Yaani huyo mbunge, kwa taarifa yenu, kama mnapigwa propaganda, mshahara wa mbunge kwa mwezi ni milioni 18. Nje na kikao shilingi 500,000. Yaani amekaa masaa mawili analipa 500,000 nje na mshahara. Msidanganywe. Hizi ni fakti zipo kwenye sheria na hakuna wa kunibishia. Kwa hiyo mtu kutoa sijui mali yake kwa ajili ya mwananchi ni vitu vidogo sana kwa mbunge, lakini sisi tumeweka kama ni ajenda. Mmenielewa? Hivi kweli Sigrada nipate ubunge hapa milioni 18, yaani nitashindwa kuwawezesha bodaboda nyinyi, sijui wasanii, sijui nani. Leo nawapa shule nje na hiyo milioni 18, kila baada ya miezi mitatu napewa kitu kinaitwa mfuko wa jimbo. Serikali kuu inashusha fedha huku chini kwa ajili ya miradi. Sasa mmenielewa? Mmeniita kwenye tukio, mbunge anatuza milioni 1, mnashinda mnaimba milioni 1. Milioni 1 kwa mbunge is not an issue. Mmenielewa? Sikilizeni, namba 9 hiyo. Hakuna kipindi miradi ilikuja mingi Njombe kama kipindi ambacho kulikuwa na mchanganyiko wa vyama vingi. Mwaka 2014 Mtambo anaingia Njombe mjini, ndipo ambapo lami zote zilipigwa. Serikali haipeleki miradi sehemu ambayo mbunge wao anaimba iena iena. Serikali inapeleka miradi sehemu ambapo mbunge wao anapiga kelele kila siku. Sasa brother, mwanamke umemtaka, amekukubalia, unaanza kuhangaika naye wani? Tunahangaika na mwanamke anayepiga kelele, sikutaki mpaka ujenge nyumba, mpaka unijinunulie gari, ndio tunahangaika naye. Uongo kweli? Huo ni mfano halisi wa namna serikali inavyofanya kazi. Kwa hiyo miradi kama maji, umeme sio issue, kwa sababu ipo kwenye sheria. Kinachofanyika wewe ni kukumbusha, usipokumbusha ndio hivyo wanasahau, hawaleti. Sasa kuna vitu vinazungumzwa kama viwili vitatu hapa. Ishu ya chuo nimeshasema, kuna ishu za miradi za maji. Hiyo miradi ya maji ya Rugenge, miradi ya maji ya Igongwe ni ya toka 2008. Kwa hiyo nyinyi inatekelezwa saa hizi, mnajua imefanyika saa hizi, ni miradi ya miaka hiyo. Tumeipigia kelele sisi tukiwa madiwani. Jamani, nimesahau kujitambulisha. Mimi nimekuwa diwani, so I know, najua ninachozungumza. 2015, 2020 nimekuwa diwani hapa, nimeshiriki vikao vya halmashauri. Miradi hiyo yote, mradi wowote ukiletwa na serikali kuu, msimamizi mkuu ni halmashauri husika, yani madiwani wa eneo husika. Sisi ndio tuliopiga kelele tokea Njombe imeumbwa. Mradi ulioletwa ndani ya miaka 5 na ukaisha ndani ya miaka 5 ni mradi wa soko. Sisi tukiwa madiwani wa upinzani 7 kwenye halmashauri tuliandamana. Soko hili limeletwa na hela za Benki ya Dunia. Walipotaka kuchengesha zile hela, sisi tukaandamana. Limejengwa ndani ya utawala wetu, fedha zimekuja ndani ya utawala wetu, limeisha ndani ya utawala wetu. Kitu kingine kilichoisha ndani ya utawala wetu tuliandamana ni stendi. Stendi ilianza toka 14 tulipoingia upinzani 7 kwenye baraza la madiwani, tukaanza kupiga kelele, stendi mpya iliisha ile kule Mji Mwema. Mtoto anayekudai fedha kila siku, nataka madaftari, nataka peni, na shuleni anafanya vizuri, ndiye anayepewa fedha. Sio anayesema ngoja nitashauriana na serikali. Serikali sio ya kushauriana nayo, unaitaka na kuiagiza. Sikilizeni, mnahitaji mbunge ambaye hana cha kupoteza serikalini. Sio mnakuwa na mbunge ambaye anawaza nikiisema vibaya serikali watanyang'anya ile nyumba yangu, nikiisema vibaya serikali yale magari yangu yanayosafirisha madini watanyang'anya. Hatuhitaji huyo. Tunahitaji mtu ambaye akiichana makavu serikali hana cha kupoteza, hana biashara hata ya kuku. Utamkamatia wapi brother? Tunahitaji mtu mwenye muda. Hatuhitaji mtu ambaye kumpata mpaka upite kwa katibu msaidizi, kwa katibu mkuu wake, uende kwa mshauri wake, uende si kwa nani, namba yenyewe mpaka upige kwa RPC ndio upate namba. Tunahitaji mbunge ambaye mama akipiga, Sigrada, mama shikamo. Tunahitaji mbunge simu ikipigwa ya msanii, basi Sigrada shikamo, oya vipi? Yaani mtu anayeweza kuishi na marika yote. Mnataka mbunge ambaye hata kumfikia tu inabidi upande magari matatu. Mara yuko South Africa, mara ameenda Dar es Salaam, mara pia ameenda wapi. Naendelea. Namba 11, halmashauri, fedha za halmashauri. Kuna fedha zinaitwa fedha za halmashauri, 10% ya mapato yenu. Haya ninayoongea leo ni sheria, ndio maana hakuna atakayeweza kunijibu. Kuna fedha zinatakiwa zitolewe kila baada ya miezi mitatu. Fedha hizo walengwa ni vijana wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 45, walemavu na wazee na makundi maalum. Mmenielewa? Sasa zile hela sasa, mbona bora ukakope za moto kuzipata zile hela jamani. Wanasema uandike, sio andiko. Ukishaandika wanasema umekosea kuchapa, kabadilishe kaandike kwa mkono. Ukipeleka tena wanasema kagonge muhuri wa mwanasheria. Ukitoka hapa wanasema kalete utambulisho. Sasa kitambulisho mimi cha NIDA hiki hapa ni Sigrada Mligo Mji Mwema miaka. Unataka utambulisho gani brother? Mpaka ukapate hiyo fedha. Uliomba milioni 100 wanakupa milioni 3. Si unaishia kwenda kuonga mwanamke ambaye mzuri mzuri ulimtamani miaka mingi. Sikilizeni. Tunataka mbunge atakayesema hela za miezi mitatu ziko wapi? Wanatoa kwa mwaka mmoja mara moja. Ogopa sana. Najua hayo wanatengeneza vikundi vya kwao. Yaani yeye amekaa pembeni ila ametafuta watu fulani kwenye ukoo walioachika, waliozalishwa tu wakaachika huko sijui wapi, wa ndugu zake, binamu, mjomba, shemeji, njoo. Sasa wewe si una njaa eh? Nakupa 20,000 utajiingiza kwenye kikundi hiki, mtachukua hela. Zikishachukuliwa zile hela zinaenda kwa yule mtu ambaye ni bosi wao. Kama ni mwenyekiti wa UWT, sijui ni mwenyekiti wa nini, amekaa pembeni. Yaani unatafuta watu fulani ambao umewasababishia matatizo. Wewe si serikali, umewasababishia maisha kuwa magumu, ila unatumia ugumu wao wa maisha kujinufaisha, umekaa pembeni yao. Umenielewa? Tunataka mbunge atakayesema hela za miezi mitatu toka wa kwanza mpaka wa tatu ziko wapi, wa tatu mpaka wa saba ziko wapi, wa saba mpaka wa tisa ziko wapi, wa tisa mpaka wa 12 amepewa nani, na hicho kikundi tukifuatilie ni cha nani. Sikilizeni, nchi hii ananyanyaswa mtu ambaye hana uelewa. Mnatakiwa mtume mtu mwenye uelewa. Nyinyi wasanii poleni sana, kwa sababu hamjawahi semewa popote, wakati serikali kuu ina mfuko kwa ajili ya wasanii, nje na hela za halmashauri, ina mfuko kwa ajili ya Taratibu unatakiwa ufuatwe, waseminishwe, waombe zile fedha na wapewe zile fedha. Wanachukuaga wahuni wachache, wanne watano, wanafanyia mambo yao, baadaye wanarudisha serikalini, maisha yanaenda. Huo ndio kweli. Sasa mmeingizwa kwenye kodi, sijui kama mna uwezo wa kulipa au la, au na nyinyi ndio Sigrada. Nawapa haya ili baada ya uchaguzi msione kama mlikuwa hamna taarifa. Sheria iliyopitishwa mwezi wa 7 kuhusu mambo ya kodi na manyanyaso, waliopitisha ndio wabunge wenu waliomaliza muda, ila kwa sababu wanasaini tu bila kusoma, ukimuuliza naye anasema kaka kaka kaka, si ndivyoelewa. Yaani na yeye anashangaa. Niwape siri, kila kinachofanyika kwenye nchi hii, mchawi wako ni diwani wako na mbunge wako. Utasikia mama anasema wamesema, kule wamesema, amepitisha mbunge wako. Amesema nani? Huku chini watu wanakuja kutekeleza. Hakuna jambo lolote. Juzi wamewadanganya kwamba watawapa hela mwezi wa 9. Zile za mwaka jana, yani watu wameomba hela mwaka jana mwezi wa 10, mpaka leo hawajapata, wanataka wape mwezi wa 9. Wameomba, nina data zote. Njombe mjini viliomba vikundi 90, vimepewa vikundi 9. Mji Mwema viliomba vikundi 87, vimepewa vikundi 5. Hizi ni dharau. Halafu hakuna anayezungumza. Mtu anaogopa, ana mabiashara yake na maisha yake na mabilioni yake, anawaza kiigusa serikali asije akanifilisi hapa. Hatutaki mtu wa hivyo. Tunataka mtu ambaye hana cha kupoteza. Kuna mfuko unaitwa mfuko wa TASAF. Huenda na mama zenu wapo kwenye huo mfuko. Ni mfuko kwa ajili ya watu maskini, hasa vijijini. Fedha zile ni nyingi sana, ni za ufadhili. Wanachofanyia watu wa vijijini, wanakwambia tutakuwa tunakulipa shilingi 10,000 kila mwezi, halafu wanawachukua wale wabibi na wale waliochoka wagonjwa, wanaenda kuwalimisha kukwetua barabara. Hamjakutana na hivyo vitu? Mfuko wa TASAF, ukipita kwenye mradi wa TASAF, ukipita kwenye shamba lako wanasema huu ni mradi wa TASAF, hutakiwi kupewa fidia. Katiba hii inasema huruhusiwi kuchukuliwa eneo lako la ardhi bila fidia. Yaani unatakiwa ufidie kwanza, haijalishi wana mradi gani, wewe haukuhusu. Unatakiwa ufidie kwanza ndipo wachukue eneo lako. Ila wao wanapita kwenye mgongo wa TASAF, wanawalimisha bibi zenu, mama zenu. Lakini pili, wanawalimisha kwenye ripoti, wanaandika walikodi greda, hela zile wanaweka mfukoni. Mmenielewa ndugu zangu? Mambo ni magumu kwenye nchi hii, na ndio maana unaona matajiri wanazidi kuwa matajiri, maskini wanazidi kuwa maskini. Serikali yoyote duniani ambaye inatamani kuendelea kutawala, inatamani kuendelea kufilisi na kuwa bilionea yenyewe na sio wananchi, huwa inawanyima wananchi wake vitu viwili. Cha kwanza inakunyima elimu. Ndio maana wamewaletea shule za kata za yeboyebo, hakuna walimu, wanafundisha ovyo ovyo, watoto wanafeli, ili muendelee kuwa wajinga. La pili, inawafanya muwe maskini ili muwe watumwa. Sasa mbunge unalipwa milioni 18, utashindwa kuwapa watu 5,000 waje wakuimbie? Ndio wanachofanya, wanashinda wanaimbisha vijana wetu barabarani humo, sijui nini, pachika bendera, sijui kufanyaje. Huyo ni bilionea. Mimi natakiwa nikiwa mbunge niseme wasanii, mzigo wenu huu hapa sio mkopo, kapambaneni. Yaani mimi niwe mbunge nishinde kuwapa mzigo wa milioni 30 wasanii mkapambane? Miezi miwili nishindwe, yaani kujinyima miezi miwili niwe nachukua posho tu.
Mama, tunakujua sio mbunge na unatusaidia kazi.
Nimekuwa mbunge. Pale kwa wale wafanyakazi wa sokoni pale, wale wakina mama wanaouza vitu pale. Pale wale ukiwajumlisha wote, mtaji wao wote wale hata milioni 40 haifiki. Yaani mimi mbunge nalipa milioni 18 kwa mwezi, nashindwa kutenga hata miezi mitatu niwe nachukua tu posho ya 5,000 ni wape wale akina mama wakapambane. Kwa sababu kinachowatesa wale ni mikopo. Wanakosa mitaji. Uchawi wa nchi hii ni mitaji. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 10 kiberiti kinapanda bei kama hamna taarifa.
Kuanzia mwezi wa 10 mafuta yanapanda bei, wameongeza kodi hadi kwenye mafuta ya kupikia. Yaani wanataka muwe hamlali, hamli, muwe mnalala na njaa, uwe unapika bila mafuta. Huo ndio ukweli. Vitu hivi hamwezi kupata kwa mtu mwingine zaidi ya Sigrada. Namba 14, naelekea kumalizia. Mengine mtayaacha, naelekea kumalizia. Namba 14, ishu ya michezo. Yaani eti mbunge unaona michezo nayo ni sehemu ya kwamba umewatendea haki watu. Sikilizeni, hata wewe Kidoti hapo ungekuwa mbunge leo, utashindwa kuendesha michezo?
Mimi sio
Yaani eti kuendesha ligi mbunge ameweka ni ajenda, yaani kwamba amepambana. Hakuna mtu atapewa ubunge hapo tena, ubunge mbali, hata udiwani ukashindwa kuendesha ligi. Hivyo vitu ni vitu ambavyo tunajiburudisha baada ya kufanya makubwa ya kuwapunguzia ukali wa maisha wa Tanzania. Sio ajenda hiyo, haiwezi kuwa ajenda. Yaani kama mbunge lazima ufanye tu, kwa sababu uwezo huo unao, na katika kuburudika umewaletea mambo yao yanayotaka, umewapambania mikopo ya halmashauri imekuja, umepambana, manyanyaso ya TRA yamepungua, manyanyaso ya polisi yamepungua, ndio unasema njooni tule bata sasa tukacheze mpira. Wameweka ajenda. Watu wanashinda wanahangaika huko mwezi mzima wanafanya hiyo mnaita nini ligi, unaishia kupewa 300,000. What is 300,000? Hata bodaboda hainunui. Tuache kuwa watumwa. Mbuzi ya 80,000. Wewe mwenyewe una uwezo wa kuendesha ligi hata kabla hujawa mbunge. Hapo mtu analeta kama ni mapambano, yaani kama amewapambania. Piga chini hiyo. Mimi michezo kwangu itakuwa ni burudani, tunapeana mapesa, ni burudani baada ya kazi nzito kuwapambania. Kuna ishu zinazohusu mahakama na polisi. Huwezi kumkuta mbunge anaenda polisi kuwatetea wananchi waliowekwa kimakosa. Sijawahi sikia. Hii Tanzania nzima. Sikilizeni, tunaposema mbunge ni mwakilishi wa wananchi, maana yake popote mwananchi anaponyanyaswa na serikali unatakiwa ukamwakilishe. Ndio maana yake. Katiba hii hapa jamani. Kwa nini mnapiga propaganda? Kuna kitu bana nimecheka sana. Kuna hizi kampeni zilikuwa zinaendelea nchi nzima. Wabunge wanajinadi wanaomba kurudi tena madarakani. Halafu mbunge analalamika yani. Sasa kama kuwa mbunge ni mateso, umeteseka, kwa nini unataka tena? Kwa nini? Hivi kuna mtu anapenda kuteseka kwenye nchi hii? Nimemuona mbunge mstaafu wa jimbo hili ambaye ndio mgombea. Anasema mimi nilichukua matrekta yangu nikaenda kukwangua barabara. Brother, ulichukua trekta zako kwenda kukwangua barabara kwa sababu umeshindwa kuwasemea wananchi wa barabara ile serikalini. Lakini pili, yale matrekta mafuta yalikuwa yanajazwa na halmashauri. Mfano ni huu, wewe ni mbunge, kwenye jimbo lako kuna vituo vya afya, labda kituo cha afya kimoja hakina ambulance, mgonjwa ameumia, anatakiwa kwenda Ikonda, ndugu amekuomba gari yako kumpeleka mgonjwa Ikonda, mafuta amejaza wao, unaona kama mmefanya kazi? Jamani, mnataka nini duniani hapa? Ni vitu vidogo sana hivi ambavyo sio hata vya kuzungumza. Lakini tatizo wa Tanzania ni watumwa wa fedha sana. Mwivo na kitu mnasendi ndio ye mwene, mwiko na kwa mwene. Yaani ukimuuliza, wewe kwa nini unamsujudu huyu unamnyenyekea huyu na unasema ndio atashinda, Sigrada ashinde? Amekufanyia nini? Hana majibu. Anasendi. Hela zake zimekusaidia nini? Sikilizeni, zimekusaidia nini wewe na familia yako? William wa mwene? Wiko na kwa mwene? Do you get my point? Mnanielewa maana yangu? Kuna vitu hata Mama Afrika pale anaweza kuvifanya. Yaani vile vya kawaida, Mama Afrika akiazimisha gari, nenda kapeleka mgonjwa, unaona nayo ni issue. Nina magreda, nendeni mkakwangulie barabara yenu pale, mtajaza na mafuta, ni issue kwa mimi kiongozi. Hilo nalo ni jambo la kujivunia. Halafu kuna kitu kinaitwa dharau. Msikubali kudharauliwa. Mkiruhusu nchi hii itawaliwe na watu fulani hivi, vizazi vyenu vyote havitakuja kuwa na watawala. Hata watoto wenu hawatakuja Kuwa na sifa hata ya kugombea ujumbe wa nyumba kumi, sijui uwenyekiti wa kijiji. Aminini katika uwezo wa mtu wa kujenga hoja na kutetea. Msiamini katika vitu vya mtu, havina msaada kwenu. Kwanza haya manyoya anatamani wanyonye zaidi. Naelekea kumalizia ishu za kimahakama na nini, nimeshasimulia. La mwisho, kuna fidia, mengine nayaacha, tutaongea kwenye kampeni. Sikiliza, fidia ni haki yako. Mradi wowote wa serikali unapopita, tena hiyo sio sheria ya ardhi, ni katiba, unatakiwa ufidiwe kwanza. Lakini pia kuna bahati mbaya sana, kuna ajali humu barabarani zinatokea, magari yanagonga ndugu zenu, wanakufa, wanafanya nini. Ile inahitaji mtu afidiwe, hasa wale watoto wanaomtegemea baba na mama na watoto wake. Lakini watu wenu wanapotezwa hapa, barabara mbovu, wengine wanagongwa na magari ya serikali, hamfuatilii, hamfanyi nini. Ile ni sheria. Kumfidia mtu ni sheria, sio kwamba wewe unaenda unasema ninunulie jeneza, yani kama tulie pamoja. Yani nyinyi watu wenu wanagongwa, wanauawa na magari makubwa ya makaa ya mawe. Wakija siku ya msiba, akinunua mchele na jeneza, mmelizika. Nyinyi mngekuwa mmefiwa, mngeshindwa kununua mchele na jeneza. Yule bosi akija mwenye magari akishanunua mchele na jeneza, mnaona ni mwenzenu. Yale magari yana kitu kinaitwa bima, nawafundisha leo bima. Na kwanza sheria inasema iwe gari iwe na bima isiwe na bima, anatakiwa kukulipa kwa sababu ni uzembe, na ni sheria hiyo, sio fadhila jamani. Ndio maana nikasema leo nawapa shule, mmenielewa? Mkawe walimu wa wengine. Kama kutawala Tanzania ni kazi, kwa nini wanagombea kila siku? Kwa nini wasiachie? Kwa nini wanaiba uchaguzi? Hivi unajua saa hizi Njombe ingekuwa Ulaya, tungeamua kutumia rasilimali zetu na wabunge wetu wakatuongelea. Tuondoke kwenye barabara, maji, umeme. It's too late. Saa hizi nchi za wenzetu huko wanaongelea teknolojia nyingine, hawaongelei hivyo vitu vidogo. Bado mwili wako wewe huko nje bado kutengeneza roho tu, vingine vyote wameshafanikiwa. Roho wameshindwa kwa sababu ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuko nyuma sana, kila unachotumia hapo kimetengenezwa nje. Yaani saa hizi sofa hizi nini tunatoa nje kwa Wachina, mbao wanachukua Tanzania. Utasema ngoja nitafute kamtaji nichukue hela kwa mama sijui za vikoba nikafanye biashara ya mbao. Ngoma utakayokutana nayo huko barabarani na TRA, unasema bora nikalime viazi. Ukilima viazi gunia 20,000. Halafu wanakuja na bodaboda na baskeli, mnaimba yena yena. Jibu ni moja tu. Kama kuna fedha za kununulia baskeli na kununulia bodaboda na kutugawia, tunaomba hizo fedha zikapunguze vifaa vya ujenzi, zikapunguze vifaa vya kilimo. Sizipo. Leo hii mimi nilijichanganya bwana. Na nimesoma ngoma ngumu, nikazaa ngoja nikajaribu kulima viazi. Nimelima viazi eka 8. Juzi hapa Ruangwa eka 8 Vipalila. Juzi naulizia bei gunia 25 mamake. Halafu sikilizeni, mfuko wa mbolea nilinunua 74,400. Gunia moja la mbegu enzi hizo nilinunua 75,000. Halafu gunia saizi 25,000. Si unaweza ukajikuta unalana, sio? Waambieni hizo fedha mnazoleta baskeli, si tulishahama kwenye maisha ya baskeli. Saizi tuko kwenye boda na magari. Hivi mnajua kuwarudisha kwenye maisha ya baskeli ni dharau sana, au hamjui? Anita. Ni baskeli ambazo tumezaliwa babu zetu ndo wanaendesha. Kipindi cha ujamaa leo wanaleta baskeli, halafu anayeletewa ni mkulima, mbolea 80,000. Hajiulizi kwamba hivi hii baskeli ya 60,000 kwa nini wasingetoa kwenye 80,000 pale wakaniuzia mbolea 20,000? Hilo haelewi, yaani haelewi. Mtaji Wa serikali yoyote dhalimu ni umaskini wenu ambao wameutengeneza wao na ujinga ambao wamewafanya muwe wajinga. Siku tukitoka kwenye ujinga ule wa fikra, sikilizeni wana Njombe, vaeni t-shirt za Sigrada Mligo, piteni barabarani hapo. Kitu ambacho hamkijui, mtu anayejitambua, anayejiamini, anayejua anachokifanya, serikali huwa haimgusi. Haimgusi. Mfano mzuri, nitafanya fujo kwenye jimbo hili zote mnazozijua nyinyi kwenye kampeni, mtaona atakayenigusa hayupo. Mnafikiri hawaogopi? Wanaogopa mtu mwenye mdomo. Na bungeni ndio hivyo hivyo, wanapelekea maendeleo kwa mtu mwenye mdomo ili utulie. Sikiliza wewe, hayo ni maelekezo ya mimi. Simama vijana wangu wote hapo. Nyinyi si vijana wangu, nyinyi nimewalea. Wakina nani wewe, nani unaitwa wewe? Sema jina lako. Nyinyi wote si vijana wangu nyinyi? Ndio. Kugombea kwenye maeneo yenu, iwe Njombe mjini, iwe wapi, tuna kitu kinaitwa kura za maoni. Njoeni mgombee, tutawaunga mkono. Mziki upo, mzungumzaji nipo, una akili, mna sifa zote. Nyinyi si wa Tanzania? Si mnajua kusoma na kuandika? Hivi mnafikiri kuna watu walizaliwa na uongozi? Tutembee kifua mbele. Lakini pia naagiza leo hii, kaeni hapo. Nyinyi tatizo mnatenganaga, mnatakiwa muungane. Dawa ya yatima ni kuungana. Sasa nyinyi yatima mnatengana tena. Hangi ili sokololida kamwinyira nyondi ngiela kuingiela. Jogoo anavyokuwa anafukuzia vitoto, vinatakiwa vikimbiage vyote, mnajikupatia hivi. Ukikiacha kimoja jogoo na kilala. Mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Hakuna kuogopa. Katiba hii inawalinda. Ukishafuata katiba hakugusi mtu. Niwape siri, niwape nisiwape? Nimetangaza kugombea jimbo hili, nimeshafuatwa na watu zaidi ya 20. Nyinyi mmefuatwa? Usigombee, si mmesema mnashinda jamani? Eh? Si mnashinda? Mbona mnanibembeleza niachie? Kwa nini? Si mna uhakika? Eh? Mmenielewa? Mimi sina tamaa ya fedha, nina tamaa ya kuwasemea wanaonyanyaswa kwenye nchi hii. Fedha hizo zitakuja tu. Mtu ukimsaidia jambo lako atakuja na kuku na debe la viazi, mahindi. Mimi naagiziwaga hivyo vitu toka kijijini. Mimi sinunuagi vitu hapa. Fanya jambo mtu atasema wow. Sasa nyinyi mnapeleka wabunge bungeni, wakirudi nyinyi ndio mnashinda mnaimba, mnagalagala, mmetandika na nguo, nguo zinachakaa, kesho inabidi ukanunue nyingine. Cheni mambo hayo. Mmenielewa na Njombe? Sasa tunaenda kwenye uchaguzi. Mambo ya vyama nyinyi achaneni nayo. Ni sheria ndio inataka kupita kwenye chama fulani. Angalia uwezo wa mtu. Tunahitaji mawakala kwenye jimbo hili. Tunahitaji watu wa kwenda kusimamia kura za upinzani kwenye jimbo hili, yaani kura za Sigrada. Wakala ambaye akifuatwa kituona akasema wewe tunataka tukupe laki tuchengeshe matokeo, nasema laki hainunui hata mfuko wa mbolea. Tunahitaji wakala wa hivyo. Kitu ambacho hamkijui, hata CCM au serikali au mbunge au diwani angekuwa anakupa 10,000 kila siku bila kubadilisha unyonyaji wa kikodi, hamtoboi. Bila kupunguza gharama za bidhaa, hautoboi, kwa sababu tatafuta kwa jasho zitaishia huko. Mmenielewa? Natamani mnielewe na naamini mmenielewa. Tunahitaji kitu kinaitwa timu ya kampeni kwenye jimbo hili. Wale ambao iwe mvua iwe jua. Aha, nyi wasanii kuna kitu nimesahau kuambia. Sio tu wasanii na watu wengine wenye vipaji mbalimbali. Tunaingia kwenye uchaguzi. Niwaambieni wadogo zangu siri. Mgombea yeyote wa chama chochote akukiita ukamnengulie, usikatae, saini naye mkataba. Na nyinyi waandishi wa habari, mkiitwa Na mgombea yeyote wa CCM, si wa CHAUMMA, si wa nini, nenda kafanye kazi ukijua kwenye akili yako kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine na sio uchawa. Da Poison, sijui Snail, sijui nani, nyinyi ni wadogo zangu. Mkiitwa kwenda kuwanengulia CCM, msiponionyesha mkataba wenu wa malipo na wapeleka polisi. Hamwezi kuwa watumwa kila siku kwenye kodi zenu. Kodi zenu zinageuka nyinyi kuwa watumwa wa kodi zenu. Mnaenda mnanengua, mnanengua, mnapewa 20,000. 20,000. Na kuna kitu watu hawajui. Usimlinganishe mgombea wa upinzani na wa CCM. Nchi hii haijawahi tawaliwa na chama chochote zaidi ya CCM. Kodi za nchi hii zote mnazolipa inachukua serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mnanielewa? Kwa hiyo zile hela wanazoleta msizilinganishe na Sigrada. Mimi mdangaji mwenzenu, tunatakiwa kwenda kuwinda pamoja. Wale ni wahuni wala kodi zetu. Kwa hiyo yule akikupa kazi hakikisha unamlamba kweli kweli. Mimi siwakatazi kuwaimbia nyimbo. Saini mkataba, unataka muhuri wa mkataba, leta ofisini kwangu, iko hata pale nitakugongea. Malipo kwanza yanayoeleweka, ili kama hujajenga ukanunua hata kiwanja. Huwezi kuwa unatumika kila siku kama toilet paper. Halafu kura ni siri yako. Bahati nzuri sana katiba hii imetulinda. Huendi siku ya kura na cheti cha chama chako na kadi ya chama chako, unaenda wewe na kitambulisho chako cha mpiga kura. Ni wewe na Mungu wako. Sema, Mungu wangu, nimeteseka miaka 60 ya uhuru, nataka nifanye mapinduzi. Kama ni kula bora ale huyo ambaye hajawahi kula. Mmenielewa? Utawala uliopo hauna jipya dhidi ya maisha yako. Yaani kuna watu bana, unajua vitu vingine huhitaji kuambiwa na rafiki yako. Yaani wewe umezaliwa unachagua CCM, umezaa sasa unazeeka wewe hapo ndio unazeeka hivyo. Mtoto wako amepigia CCM, amekuja mjukuu wako amepigia CCM, kitukuu CCM. Yaani hiyo ladha ya upinzani utaitoa wapi? Jambo la mwisho, mageuzi yoyote yanaletwa na watu wachache, sio kundi la watu. Umenielewa? Watu wachache waliojitambua na kujikana ndio wanaoletaka mapinduzi. Hivi nyinyi hapa mkiamua kuibadilisha Njombe, ghafla itabadilika. Lile zoezi la kujiandikisha na namba zao za simu mmefanya wote? Nina maana yangu, Mungu anaweza kuleta muujiza Njombe. Siku nikishinda, iwe ubunge wa jimbo, iwe viti maalum, yoyote ile, nimegombea vyote kama hamjui. Ukinipigia simu ukasema mbunge sijui, nina dayari yangu. Unaitwa nani? Juma Mwasongojo, sijui kilikwenda karudi. Sikuoni, nilikuwa na kikao milimani pale siku moja, ulipiga chenga. Tulia kwanza. Nitalia na waliolia na mimi, nitacheka na waliocheka na mimi leo. Na katika kundi litakalokuwa la kwanza kuenjoy ni kundi la wasanii. Watu wa pili, wasanii namba 1. Watu wa pili wanawake. Wewe simama tena. Wewe mwenyewe unajisha, wewe mwenyewe. Huyu ni ndugu yangu. Nili CCM. Nikamwambia utaamua wewe unichague mimi ndugu yako au unichague CCM. Akasema kuanzia leo nimeokoka. Una kazi. Mwanamke yeyote uliyeingia kwenye Sigrada kwa wanawake zaidi ya 50 kwenye eneo lako. Yaani unajua nyinyi kuna vitu hamvijui. Yaani mimi nafikika. Yaani una uwezo wa kunipigia tukakutana tukaongea. Umeelewa? Mnamiliki watu ambao akipita na ligari lake lenyewe inabidi ukimbie, unaogopa kugongwa. Sikilizeni. Haya maisha ni ya kwetu, kodi ni za